Aye, nyinyi washikaji zangu, leo nawaelezeni. Nyinyi washikaji zangu, leo nawaelezeni vitendo mnavyovifanya na Mungu anawaona. Vitendo mnavyovifanya na Mungu anawaona. Mnajiita panya road nyie, mnajiita wadangaji nyie, mnajiita panya road nyie, mnajiita wadangaji nyie. Miaka inakwenda, miezi inakatika, oh, oh. Miaka inakwenda, siku zina
Lucy mwanao ananikosea sana, kwa sababu Lucy anajaribu kwenda kuchukua taarifa za uongo kutoka kwa rafiki yangu ambaye mimi na yeye tumeshagombana, sasa hivi tayari ni maadui. Unategemea zile taarifa zitakuwa ni za ukweli mama? Na kusababisha mafarakano na ugomvi ambao unatokea ndani ya ndoa yangu mimi na yeye, na kushindwa kuelewana kabisa.
Hivi Lucy ana nini jamani? Hivi hebu niambie baba, nipe ukweli kwanza. Tatizo nini kubwa mno? Kwa sababu Lucy yeye sio chizi ya kurupuke kurupu aanze kuenda, huenda kuna tatizo ambalo mimi silijui, mnanificha. Niwekeni wazi basi nijue nini kinachoendelea, kwa sababu yeye Lucy sio chizi. Ukienda kwa Lucy anakuambia hivi, wewe unaniambia hivi, mimi nashindwa kuelewa hata nifanye nini.
Kama kungekuwa na tatizo ambalo nimemkosea mimi Lucy, ningekueleza mama. Lucy amekuwa ananifanyia vitu ambavyo mimi sivielewi. Na ukijaribu kumuuliza yeye anahitaji talaka. Ukijaribu kumuuliza yeye anahitaji talaka. Sasa hata kama hiyo talaka mimi ningempa, lakini mimi nilijaribu kufuata sheria mama. Na hata kama amenichoka, lakini sio kwa staili hiyo.
Basi yani sijui hata nafanyaje sijui. Kwa kweli hii swala mimi mwenyewe linaniumiza kichwa. Silali, yani mpaka pressure sasa hivi. Juzi tu nimetoka hospitali na madawa tele ya pressure kwa ajili ya ndoa yenu. Sijui hata matatizo yametokea wapi. Yaani nashindwa hata kumuelewa nifanyeje mimi. Mimi nitakaa nitaongea naye sasa. Nitaongea naye Lucy, hayo yatapita tu mwanangu. Lakini hebu chunguza na wewe mwenyewe, labda huenda kuna tatizo. Kwa sababu gani yule Lucy sio chizi? Hamna.
Hakuna tatizo lolote ambalo mimi nimemkosea mwanao. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kulalamikia kuwa Lucy ananikosea sana. Na inapofikia yatakuja kusababisha matatizo makubwa yatokee kati yangu mimi na yeye.
Yaani hebu naomba tumvumilie baba, kweli anakukosea kweli. Mimi mwenyewe najisikia aibu mpaka kukuangalia mwanangu. Najisikia aibu kweli, yani Lucy anachonifanyia. Ila sina tu uwezo wa kusema sijui hivi na hivi.
Basi sawa mama, basi basi basi.
Siwezi.
Ni hivyo tu mama. Mimi naomba niende, kuna shughuli nitakuwa nikazifanya, nilipitia hapo kwa ajili ya kukuambia tu hivyo.
Sawa babangu.
Bye. Haya, maona siku njema.
Ah.
Ah.
Pole baba.
katika, oh, oh. Miaka inakwenda. Washikaji zangu, leo nawaelezeni.
Unajisikiaje kuwa maeneo haya?
Nimepapenda, ni pazuri. Alafu pametulia.
Unajua ni kweli, unajua hapa pametulia sana. Na ndio maana mara nyingi huwa napenda sana kuwa maeneo haya. Kwa sababu kumetulia, lakini pia ni kwa ajili ya kuweza kuepukana na zile kelele ambazo huwa nazipata nyumbani kwa mke wangu.
Kwamba nyumbani kuna kelele?
Amini tu hivyo vipi. Wewe jua tu kwamba mara nyingi mimi na mke wangu hatuelewani. Ndio maana huwa anapenda kuwa mazingira kama haya kwa ajili ya kurefresh mind.
Naelewa, ndio maana ulinifuata na mimi si unajua nakupenda, ndio maana nimekubali.
Really? Vicky.
Ambia.
Hivi unaamini kwamba mimi naweza nikakuchukua wewe ghafla nikamfukuza mke wangu?
Sasa unasema unajua kabisa mimi nakupenda.
Ya, nakupenda sana Vicky, nakupenda sana lakini hiyo ni process.
Kwa sasa una mpango gani na mimi au ndo tutakuwa tunajificha ficha hivi kila siku?
Ni kweli Vicky. Unajua wewe ni msichana mrembo sana. Unanivutia.
Kiukweli, na nina kila sababu ya kuwa na wewe, na ndio maana mara nyingi huwa napenda kuwa karibu yako wakati wote na muda wote.
Mi pia, si unaelewa.
Eti, lakini nakupromise ni lazima nitahakikisha nitakuwa karibu yako kwa kila kitu. Huenda siku moja naweza nikaanzisha familia na wewe.
Tafurahi. Si unajua hata mimi nakupenda.
Eti.
Tafurahi sana.
Basi nimefurahi sana.
Wewe ni mwenyeji hapa?
Yeah.
Nilikuwa nataka niende washroom kidogo, si utakuwa unapafahamu.
Oh, hapa ni unapita kwa hapa, unapita, unashuka hapa, unatoka hivi kwa
Ah, aya sawa. Haya.
Kwa nini haiendi hesabu?
Ah, ese.
I say, brother, mambo vipi?
Safi safi, karibu.
Kaka, za kesho, za leo. Kaka.
Salama.
Samahani, nisamee sana, nisamee sana. Siko sawa my brother. Mimi kama unanikumbuka jana leo mchana nilikuja na dada mmoja hapa mweusi mweupe, nani mwembamba hivi, mwembamba mrefu, mfupi, na nani mrefu. Unaona, nilikuja naye mweupe lakini unaona nilikuja naye pale tu kama zile pale kama unakumbuka asubuhi, mchana. Lakini sasa kidogo katika hali sio nani tukagombana hapa, unaona? Lakini mimi shida yangu ilikuwa ndogo tu.
Ah, kumbe wewe ndio uliokaa pale mkaanzisha ugomvi.
Huyo huyo huyo.
Kiukweli ofisi yetu haijapendezwa na kile kitendo. Kwanza mnachafua image ya kampuni. Hii sio baa tu kama baa, hii ni kampuni kabisa. Kwa hiyo sasa watu wakijua kwamba hii baa ina maugomvi, mnatupotezea wateja. Sijapenda. Hii ofisi
Kangu, nisamee, nimekosa mimi mdogo wangu.
tumewasamehe.
Nimekosa, niko chini ya miguu yako. Shida yangu mimi ilikuwa ndogo tu, nilikuwa namtaka yule mwana nilikuwa namtaka yule jamaa tulikuwa tunagombana naye pale, alikuwa amekaa hapa meza hii hapa hapa.
Alikaa kiti hiki hapa, ana rasta hivi.
Ya hapa, alikaa hapa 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 ana rasta hivi. Hapa hapa alikaa.
Sasa kitu cha kufurahisha, baada tu ya ugomvi na yeye alinyanyuka akatoka. Hatukujua hata amepotelea wapi. Hatukubahatika kuongea hata na mtu mmoja kumuonya. Na bahati mbaya leo security wetu hawakuwepo ile eneo.
Basi
Ni uzembe.
ndio.
Kwa hiyo
Hilo halina shida kaka. Mimi ninachotaka namba yake ya simu tu nimpigie au nipajue nyumbani kwake niende kumfuata.
brother, hatuwezi tukajua mteja namba zake za simu au anaishi wapi. Yule ni mteja kama ulivyokuwa wewe. Tutatoa wapi namba zake za simu?
Kaka, nisaidie. Na hisi wewe ndo meneja wa hapa.
Of course.
Naomba unisaidie hata kwa wahudumu wako waniambie yule jamaa anakaa wapi. Nina shida naye muhimu mno.
Hatuwezi kujua wateja wanapoishi. Yaani yule ndo leo tumemuona na ndo leo imetokea kutokea.
Oh.
Kwani kuna nini kimetokea?
No bro, shida yangu nijue kwake tu, kwake au namba yake tu bro. Hata kama kuna mtu anaweza akanisaidia hapa, nataka nijue kwake tu brother. Kwake tu.
Nasikitika sitaweza kukusaidia. Kilichotokea ni nini haswa?
Okay bro, nashukuru kwa ushirikiano wako, nashukuru.
Karibu.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Halo? Nini? Nani? Mume wangu mimi? Kabisa hujamfananisha. Nakuja sasa hivi. Sasa hivi mimi nakuja, sasa hivi nakuja. Nisubiri hapo hapo, nakuja sasa hivi. Haya, poa. Umeona? Yuko wapi? Amlete huyo mwanamke wako uliokuwa naye hapa.
Mwanamke gani Lucy?
Unajisaulisha au inakuwaje? Huyu mwanamke uliokaa naye hapa yuko wapi?
Hebu naomba unisikilize mke wangu. Sawa? Unajua hapa ni mazingira ya watu. Alafu utanitia aibu Lucy.
Aibu hiyo ushajitia wewe mwenyewe. Hivi mimi nani anajitia aibu? Mtaa mzima hapa wanajua kama wewe ni mume wangu. Leo unakaa na mwanamke hapa. Nani anayejitia aibu? Unasema eti mimi ndo nitakutia aibu.
Naomba unisikilize mke wangu. Naomba tuende nyumbani tukazungumza, lakini sio hiyo fujo ambayo unataka kunifanyia hapa. Utanizalilisha mbele za watu.
Nikuzalilishe na kati wewe mwenyewe ushajizalilisha tayari. Kwa hiyo ulikuwa na nani hapa?
Nilikuwa niko na hali.
Hali huu
Lucy.
tusifanyeni watoto wadogo. Na unapoelekea tutakuja kuumizana.
Sawa, naomba tuende nyumbani tukazungumze.
Hem, tuondoke bana. Tuondoke bana.
Miaka inakwenda, miezi inakatika, oh, oh. Miaka inakwenda, siku zinakatika, oh, oh. Miaka inakwenda, muda unakatika, oh. Nyinyi washikaji zangu, leo nawaelezeni vitendo mnavyovifanya na Mungu anawaona.
Twende bana.
Lucy, samahani. Sijalipa kaunta pale, so ungeweza kunisindikiza kwa ajili ya kwenda kulipa.
Kwa kuwa mimi mhudumu pale au? Kama kweli uko sawa hujalipa. Kwani usingenichukua toka ulivyotoka muda ule nyumbani ukaniacha mimi nyumbani ukaenda kunywa mwenyewe? Saa hizi twende tukalipa wote. Kwa kuwa umekunywa umejisikia huko ndo sasa hivi twende tukalipe. Hem, nenda zako bana. Achana na mimi.
Lakini nilikuwa nimekuomba mke wangu.
Baba, nenda.
Lucy, haya ni mapenzi yangu mimi kwako.
Hayo mapenzi unakumbuka hapa barabarani? Hayo mapenzi unakumbuka hapa barabarani? Si uliniacha nyumbani wewe? Kulikoni sasa hivi tukalipa wote? Nenda kaendelea na mambo yako.
Basi nisubiri dakika moja tu, naenda kufanya malipo afu narudi. Nisubiri hapa.
Yaani hapa namsubiri bodaboda yangu. Akitakapokuja ukichelewa utajua mwenyewe utanikuta nyumbani.
Lucy, nisubiri.
Ndio nimeshakwambia hivyo. Ukichelewa tu hunikuti mimi hapa, utanikuta nyumbani.
Dakika moja tunakuja sasa hivi.
Vitendo mnavyovifanya na Mungu anawaona. Mnajiita panya rodi, yeah. Mnajiita wadangaji, yeah.
Hiyo ndio tatizo ya kuchukua gari ya mtu bila kumtaarifu. Bwana, nachoshana tu hapa, mimi nimepotezea muda tu.
Hivi ina maana hujui kama hii gari ni ya kwangu?
Sasa kama ingekuwa ya kwako ingekusumbua hivyo.
Tatizo ni kusumbua. Ina maana wewe ukiwa na mtoto mlemavu utamtupa tu, si ndio? Haujui jinsi ya kumuenda au kuishi naye. Mimi sipendi mambo hayo, nakwambia sitaki.
Mimi nimechoka bwana.
Ha? Sasa kama umechoka ndo nini sasa? Wewe unaona mimi napenda haya mambo yanapotokea, si ndio? Sipendi mambo hayo. Tusibuane hapa. Tumeanza vizuri shughuli.
Sasa toka lini unaujua fundi?
Hivi una nini? Ah, hebu nenda nyuma, kuna mfuko una spana zangu kule nyuma niletee. Wewe.
Sasa mbona ifunguki umetia roki huko?
Ah. Ina loki? Haifunguki?
Ndiyo haifunguki.
Ona kwa msumbufu muda mwingine.
Ha? Imewaka.
Umeona? Mimi nikwambia matatizo yangu nayajua mwenyewe, nielewe. Mambo hayo sitaki mambo hayo. Au turudi tukamalizie tena la mwisho. Sitaki. Ah, twende nikuaishe kwa mume. Naona suga suga kumbe mtu leo umeolewa.
Sumbua kijiji tu.
Sawa, ina maana itakuwa ndio kama kuna sina kunapsi.
Mwangosi kaenda wapi tena jamani? Ngoja nipike.
Ah, Viki.
Nakutafuta wewe.
Sawa, naomba unisikilize, sawa? Unajua hii sehemu imeshakuwa sio salama. Mke wangu amekuja hapa na sijua ni nani amemwelekeza kuja hapa.
Aye. Nyinyi washikaji zangu, leo nawaelezeni. Nyinyi washikaji zangu, leo nawaelezeni vitendo mnavyovifanya na Mungu anawaona. Vitendo mnavyovifanya na Mungu anawaona. Najiita Panya